Elimu na maendeleo.
Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Kwa jina la Allah tunaanza kwa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wake Muhammadi, tukizitaka sala na salamu zimwendee mtume huyo, ziwaendee ali zake na ziwaendee masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaomfuata mtume huo hadi kitakaposimama kiyama, tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke miongoni mwa hao ambao watakaosimamishwa siku ya kiyama wakiwa nyuma ya mtume wetu Muhammadi, sala na salamu ziwe juu yake. Darsa namba 22 katika kumzungumzia Mariamu na mwanaye Isa ibnu Maryam. Siku ya jana katika somo namba 21 tumesoma mafunzo ya kuhusu Injili, namna ilivyokuwa uongofu, na hilo ndilo ambalo utakalo zungumzia siku ya leo katika kukamilisha kile tulichokianza jana na kuendeleza kuhusu mafunzo ya Isa mwana wa Maryam. Al-Injilu manhaju haya. Injili iliteremka kwa Banu Israili ili iweze kuwa ni kitu ambacho watakachokifanya kama misingi ya kutembelea eko kimaisha. Kwa maana nyingine, katika maisha ya mwanadamu, katika serikali zetu, na kusema mambo yaende vizuri, wanaweka kitu ambacho kinachoitwa katiba, constitution, ambacho watawala wa nchi na raia wanaotawaliwa wanatembelea kwenye zile sheria ambazo zimewekwa katika katiba. Na Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka binadamu waweze kuishi katika ardhi ambayo amewaweka emo katika amani na usalama na katika njia ambazo anazozirizia Allah Subhanahu wa Ta'ala, amewapa katiba ya kutembelea. Katiba tuliyokuwa nayo wakati wa sasa ni Qur'ani tukufu. Zama za Nabii Isa ilikuwa ni Injili, zama za Nabii Musa ilikuwa ni Taurati. Na hivyo manake vitabu vya Mungu vimekuja kuwa kama vile katiba ambayo inabidi binadamu aweze kutembelea. Ukichukua kitabu cha Mungu ukakifanya katiba ya maisha yako, ukatembelea kama jinsi kitabu kimekufundisha, hautofanya kile ambacho kinachomuuzi Mola wako, hautofanya kile ambacho kinachowauzi binadamu wenzako, hautofanya kitu ambacho kitakachofanya maisha yako ya ardhini au maisha yako ya akhera yaweze kuwa pabaya. Kwa nini? Kwa sababu umejilazimisha kufata constitution, katiba ambayo Mungu amekuwekea ya kuchunga sheria zake na kujiepusha na makatazo yake na kuhakikisha ya kwamba umepata uzima uliokuwa mzuri katika maisha ya dunia na umepata uzima wa milele huku akhera ukiwa katika pepo yake. Kwa hiyo al-Injilu manhaju haya, Injili imekuja kwa Banu Israili iweze kuwa ni kitu kilichokuwa manhaji ya maisha yao, iweze kuwa ni katiba ya kutembelea ili waweze kuwa katika maisha mazuri ulimwenguni na maisha mazuri huko akhera. Laqad ata Allahu Isa ibna Maryam al-Injila, Mungu amempa Isa mwana wa Maryamu Injili, liyakuna libani Israila manhaja haya, ili iweze kuwa ni mfumo wa maisha ambayo Bani Israili watatembelea. Wayasughu lahum shari'ata wa hukmu, aweze kuwawekea sheria ya kuhukumiana wao kwa wao. Wajala Allahu fihi huda wa nura, Mungu akaweka katika Injili uongofu na nuru, wa huda wa mawaidha, uongofu na mawaidha. Walakin liman, lakini tujiulize, Kwa watu gani? Wale ambao inabidi waweze kuwa katika uongofu huu ni kina nani? Lilmuttaqin, ni wale ambao wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu watajua hiki Mungu ameamrisha tufanye, hiki Mungu amekataza tuache, hiki ni kizuri kwa sababu Mungu anakipenda tunakifanya, hiki ni kibaya kwa sababu Mungu anakichukia tunakijiepusha. Qala Allahu ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa atainahu al-injila fihi huda wa nuru wa musaddiqan lima baina yadayhi min at-taura wa hudan wa maw'izatan lilmuttaqin. Tulimpa Injili ambayo ndani yake kuna uongofu na nuru na inasadikisha yale ambayo yaliokuwa kabla yake katika Taurati, ni uongofu na ni mawaidha kwa wale ambao wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Falmuttaquna humu alladhina yajiduna fi kutubillahi alhuda wan nur, wacha Mungu ndio hao ambao wanaopata katika vitabu vya Mungu uongofu na nuru. Wayajiduna fihi alhidaya walmawaidha, wanapata kile ambacho kinachowaongoza na mawaidha ambayo yanayowaonya. Hiki ni kibaya kiacheni, hiki ni kizuri kifanyeni. Almuttaquna humu alladhina tatafattahu qulubuhum lima fi hadhihi alkutub min alhuda, wacha Mungu ndio ambao nyoyo zao zinafunguka na kuweza kupokea yale ambayo yanayopatikana katika hivyo vitabu katika uongofu wa nuru na nuru ambayo inayopatikana ndani yake. Wa humu alladhina tatafattahu lahum hadhihi alkutubu amma fiha min alhuda wa nur. Vile vile ukiwa mcha Mungu ukaufungua moyo wako ili uweze kupokea ucha Mungu, na vile vitabu vinafunguka kwa ajili ya kukupa uongofu na nuru ambayo inayopatikana. Kama hauko mcha Mungu, jambo linaweza kukupita hivi hivi. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wattaqullah wa yuallimukumullah, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu atakupeni elimu. Kwa hiyo katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni moja mwa sababu za elimu yako kuweza kuzidi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anakurahisishia njia za kuweza kuelimika. Ama alqulubu alqasiya alghalidhatu salda, ama nyoyo ambayo ni susuwavu, zisizojali sheria ya Mungu, zisizojali makatazo ya Mungu, zisizojali maamrisho ya Mungu, fala tablughu ilaiha almawaidha, hizo mawaidha hayafiki kwenye nyoyo hizo. Wala tasiruha alhidaya, wala uongofu hauelekei sehemu hiyo. Wala tajidu fil kalimati maaniha, wala hata maneno yakija hawayaoni kabisa kile ambacho kilichoweza kukusudiwa, wala kuipata faida ambayo iliyokuwa ni iliyokuwa katika maneno hayo ambayo yanayofika. Wala tajidu fi tawjihati ruhaha, wala mwelekeo ambao wanaoelekezwa hawaoni kabisa ni kipi ambacho kilichokuwa na faida wala thamani. Wala tajidu fil aqidati madhaqaha, kuamini kwao hawaoni utamu wake, kwa sababu ule utamu wa imani wa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kunyenyekea na kuona kile ambacho atakachokulipa inakuwa hauna katika nafsi yako kwa sababu ya ususuwavu wa nafsi. Wala tantafiu min hadha alhuda, haunufaiki na uongofu wa namna hii kama moyo wako haukuuregeza na kuutoa katika njia ambayo Mungu ameikataza. Wala tastaniru bihadha nuru, nuru ambayo inayopatikana katika vitabu vya Mungu inakuwa sio ambayo inayokupatia taa, kwa sababu wewe nuru haiwezi kukufikia kwa sababu umefifiza moyo wako. Bihidayati wala maarifa wala tastajib, moyo haupati hii hidaya, maarifa ambayo yanayotoka katika vitabu hayapatikani, wala moyo hauwezi kujihimiza kuweza kukimbizana na haya mawaidha ambayo yametoka kwa Mungu, maarifa ambayo yametoka kwa Mungu, kwa sababu ya ubaya ambao unaopatikana katika moyo huo. Kwa ajili hiyo ni lazima kwa binadamu kuweza kujilazimisha kuwa na uchamungu ili yale ambayo yanayopatikana katika vitabu vya Mungu iweze kuwa ni nuru na iweze kuwa ni uongofu, iweze kuwa ni sababu ya wenyewe kuweza kuelimika. Ayuha sada, enyi ndugu zanguni, inna nura mawjudu, hakika nuru inapatikana, walakin la tudrikuhu illa albasairu almaftuha, lakini nuru hii hakuna ambaye anayeiona isipokuwa macho ambayo yaliyoweza kufunguka. Wa innal huda mawjud, na hakika uongofu vile vile unapatikana, walakin la tudrikuhu illa alarwahu almustashrifa, lakini uongofu huo haupatikani wala kufika sehemu isipokuwa katika nyoyo ambazo zilizojawa na sharafu. Wa innal mawaidha mawjuda, na hakika mawaidha vile vile yanapatikana, walakin la taltaqituha illa alqulubu alwa'iya, mawaidha hayo hakuna anayeyasikia isipokuwa nyoyo ambazo zilizokuwa tayari na kuweza kusikiliza, nyoyo ambazo zinamjua Mungu na kumheshimu na kutaka kuweza kuwaidhika. Hizo ndizo ambazo husikia mawaidha kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Injili imekuja kuwa ni katiba, lakini ni katiba ambayo inawaongoza wale ambao waliokuwa wacha Mungu katika Banu Israili. Ndiye maana tunakutana ya kwamba yako makundi ambayo yaliyoweza kumfuata Isa alayhi salam na yale ambayo yaliyokengeuka na kufanya maajabu katika zama zake. Kwa nini? Kwa sababu ya ususuavu wa nafsi. Wote wanaambiwa kwa maneno ya aina moja, lakini kupokea ni kupokea kwa aina tofauti, na ndiye maana kuna wale ambao wamefata uongofu na uongofu huo ikawa nuru katika maisha yao, na kuna wale ambao uongofu huo haukuwasaidia chochote kwa sababu ya ususuavu wa nafsi zao. Al-Injilu baada raf'i al-Masihi alayhi salam, Injili baada ya Isa kupaa kuelekea mbinguni. Kama tunavyojua, Nabiullahi Isa alayhi salam katika maisha yake ya dunia yalisita kwa yeye kuweza kupaa mbinguni. Pindi alipotaka kuuawa, Allah subhanahu wa ta'ala akamnusuru, akaepukana na kifo ambacho walichomwandalia, akampaisha mbinguni. Sasa Injili ilibaki katika hali ipi? Watu walichunga mafundisho ya Bwana Yesu? Watu waliweza kufata mafundisho ya Isa kama jinsi ilivyo, au watu walibadili na kuweka matamanivu ya nafsi yao katika hichi ambacho Mungu alitaka waweze kukijua, badala ya kufundisha kile ambacho Mungu alichotaka kiweze kujulikana? Je, walifundisha kingine? La shakka anna al-injila alladhi nuzila ala Isa fihi huda wa nuru, hapana shaka ya kwamba Injili ambayo iliyoteremshwa kwa Isa ni Injili ambayo ina uongofu na nuru. Lakini baada an rafaa Allahu Isa ikhtalafa an-nasara fihi, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumpandisha Isa mbinguni, manaswara walitofautiana katika Injili ambayo iliyokuwa katika mikono yao. Walihadha taaddadat al-anajiru, ndiye maana unaposoma Biblia unakutana ya kwamba kuna injili tofauti. Kuna injili ya Mathayo, kuna injili ya Yohana, kuna injili ya Marcos na kuna injili ya Marko na kuna injili ya Luka. Hawa wote wameandika wakiandika injili na wakinasibisha maneno yao kwa yule ambaye amepokea kitabu kimoja. Lakini ukivisoma vitabu hivi unakutana ya kwamba vinazungumzia baadhi ya mambo wametofautiana. Kwa nini? Kwa sababu kuna yale ambayo walioweza kubadilisha, na vitabu hivi viliweza kuandikwa baada ya Nabii Isa kuondoka kwa muda mrefu. Bilmunasaba, fa inna jamhura alyahud yazamuna anna taurata allati biaidihim alana hiya nafsuha allati unzilat min indi llahi azza wa jalla ala Musa alayhi salam. Upande mwingine ukitizama Mayahudi wanadai ya kwamba Taurati iliyokuwa mikononi mwao yenyewe ndio ile ile Taurati ambayo iliyokuwa zama za Musa. Fahtajna ila iqamati alburhani ala butlani da'wahum fi dhalika. Kwa hiyo kunahitajia nguvu za jitihada ya hoja ili kuweza kuonesha ya kwamba madai ambayo Mayahudi wanadai kuhusu Taurati sivyo. Ama Naswara, lakini ukitizama upande mwingine, Manaswara wale ambao wanaojiita kama ni Wakristo wakati wa sasa, faqad Kafauna hadhihi almu'na, wao wenyewe hili jambo la kwamba sisi tuthibitishe ya kwamba kile ambacho alichokuwa nacho ni tofauti na kile ambacho alichokuwa nacho Isa mwana wa Mariamu, wao wenyewe wametufanyia hii kazi. Kwa nini? Liannahum la yaddauna anna al-anajila munazzalatu min indillahi ala almasihi wala anna almasiha atahum biha, kwa sababu wao wenyewe manaswara hawadai ya kwamba hicho ambacho kilichokuwa mikononi mwao ni kile ambacho Mungu aliteremsha kwa Isa. Bali nasara yuqiruna bi annaha arba'atu kutubu tawarikh, wanaswara wao wenyewe wanadai ya kwamba hivyo vilivyokuwa mikononi mwao ni vitabu vinne vinavyoambatana na tarikh. Maana yake si maneno ya Mungu yaliyoteremka, bali waandishi waliandika kama vile mwenye kuandika historia, tarikhi ambayo imepatikana. Waliandika Injili kama waandishi wanaoandika historia. Alafaha arba'atu rijali fi azmani mukhtalifa, waandishi wa Injili kama tulivyoweza kuwataja Luka, Yohana, Marko na Matayo, hao waliishi katika nyakati tofauti na wakaandika katika mambo yalokuwa tofauti. Sajalu fiha sirat almasih, katika vitabu hivyo wameweza kuandika maisha ya Yesu. Wallahu taala inama dhakara kitaban wahida, lakini Mungu alipoteremsha Injili kilikuwa ni kitabu kimoja. Fataadudu lanajili baada Isa alayhi salam, kwa hiyo Injili kuwa zaidi ya moja baada ya Isa, dalilun ala husuli taghyiri fiha, ni kwamba Injili ambayo iliyoteremka kwa Isa imeweza kubadilishwa. Idafatan ila wujudi alikhtilafati baina kulli injili an ghairihi, vile vile ukitizama injili moja katika hizo nne imetofautiana na injili zingine. Ama al-aslu fahuwa alladhi dhakarahu Allahu biqawlihi, ama injili ya asili ambayo tunayokusudia kwamba imeteremka kwa Isa ni ile ambayo Mungu ameitaja akisema fihi huda wa nuru, ndani yake kuna uongofu na nuru. Wa ama injili Matayo, ama injili ambayo imeandikwa na Matayo, fahuwa injilu Matayo walaisa injilu Allah, hiyo ni injili ya Matayo na hiyo sio injili kutoka kwa Mungu. Wa injilu Yohana fahuwa injilu Yohana walaisa injili Allah, na injili ambayo imeandikwa na Yohana, hiyo ni injili kutoka kwa Yohana, sio injili kutoka kwa Mungu. Wakadha injili Marcos wa Luka, na hivyo hivyo ndivyo tunavyosema kuhusu injili imeandikwa na Marko au Luka, fahuma injilu Marcos wa Luka, hivyo ni vitabu ambavyo vinavyowahusu hao mabwana. Walaisa injili Allah, sio injili kutoka kwa Mungu. Walaisa kalama Allahi alladhi anzalahu ala almasihi Isa, si maneno ya Mungu kutoka mbinguni yanaelekea kwa Isa. Maneno kutoka kwa Mungu kuelekea kwa Isa ilikuwa ni uongofu. Ama hivyo vingine ambavyo vilivyoweza kuandikwa viliandikwa kama vitabu vya historia, na hicho ambacho kilichoteremka kwa Isa hakikuja kama kitabu cha historia, bali kilikuja kama kitabu cha uongofu. Wa mimma yuakidu dhalika, na katika vile ambavyo vinavyoweka nguvu haya ambayo tunayosema, annahu laisa fil anajili qattu ma yadullu ala anna Allaha ta'ala auha shay'an au sharaa shay'a. Katika hizo injili hautokutana ya kwamba Mungu ameteremsha wahi au ameweka sheria ya kuhusu jambo, au takallama binafsihi kalaman mubashara, au Mungu akasema kitu kinachokuja moja kwa moja kama yeye ndiye mwenye kusema, bali huwa riwaya an amali almasih, bali utakutana unaposoma vitabu wanakwambia Yesu amefanya au Yesu amesema. Maana yake ni vitu ambavyo vinavyoambatana na kile ambacho Yesu ameweza kufanya, si kile ambacho Mungu amesema kiweze kufanyika. Au khabaru anil masihi annahu yaqulu, utakutana ya kwamba wanazungumzia kuna habari kwamba Masihi anasema qala abi kadha au kadha, Mungu amesema kadha wa kadha. Walaysa fil anajili ma yadullu ala anna Allaha huwa alladhi takallama au yukhatibu ibadahu. Katika hizo Injili zimeandikwa na hao mabwana wanne, hautokutana ya kwamba sehemu ambayo wanaashiria kwamba Mungu ndiye ambaye anayesema au anaambia waja wake. Kwa ajili hii tunakutana ya kwamba hayo ambayo yalioandikwa ni vitabu vya historia. Wa huwa al-Imamu Ibn Hazmi yu'tina suratan wadiha. Imamu Ibn Hazmi anatupa sura kamili iliyokuwa wazi na kusema lilahdathi wadhurufi allati marrat biha da'wati lilahdathi wadhurufi allati marrat biha da'watu Isa alayhi salam. Anatupatia sira ambayo inayoambatana na kuhusu maisha ya Bwana Yesu na namna alivyoweza kutangaza dini. Fayaqulu, anasema wa amma nasara fala khilafa baina ahadi minhum, ama manaswara hakuna tofauti kwa yoyote kati yao, fi annahu lam yu'minu bilmasihi fi hayatihi illa 120 rajula faqat. Manaswara wanakubaliana ya kwamba Yesu hakuaminiwa isipokuwa na watu 120. Wakanu mustatirina mukhafina fi hayatihi wa ba'dihi, walikuwa wanajificha ficha katika hii imani ambayo waliokuwa nayo pindi Yesu akiwa hai na baada ya kwamba ameondoka hapa ulimwenguni. Yaduuna ila dinihi sirra, wakitangaza dini ambayo waliokuwa nayo kisiri. Wala yadhharuna tamassukuhum bilinjili wa kullu man dhafara bihi minhum, walikuwa hawadhihirishi ya kwamba wanashikamana na mafundisho ya Injili vilivyo, na yoyote yule ambaye anayekamatwa akiwa na mafundisho hayo, kutila imma bilhijarati kama kutila Yaqubu ibnu Yusuf an-Najjar wa Shittina alladhi yusammunahu bakru shuhadai wa ghairuhu, walikuwa wakiwaua kama jinsi alivyoweza kuuawa Yakubu mtoto wa Yusufu Najjar, au anauawa imma suliba kama suliba Batiratu wa Andriyasi akhuhu wa Shaimunu akhu Yusufu Najjar wa Flesha wa Bolis wa ghairuhum. Kuna wale ambao walioweza kuuawa kwa msalaba, manake kuna wenye wameuawa kwa mawe, kuna wale ambao wameuawa kwa kubambwa kwenye msalaba, kama jinsi yuko huyu bwana Andre ambaye ameweza kuuawa na wengineo. Au kutilu bisaifu, kuna wale ambao wameweza kuuawa kwa upanga. Au bisami, kuna wale ambao wameweza kunyosha sumu wakauawa. Fabaqiya an-nasara ala hadhihi alhala la yadhharuna albatta, manaswara wakawa katika hali kama vile hii hawajidhihirishi katu, kwa sababu wakijidhihirisha kwamba wameshikilia mafundisho ya Bwana Yesu moja kwa moja wanakuwa katika hali ambayo iliyokuwa mbaya. Wala lahum makanu ya amanuna fihi, walikuwa hawana sehemu ambayo wanaishi katika amani. Muddata 300 sana baada rafi almasihi, kwa muda wa miaka 300 Yesu amekwisha kupaa mbinguni. Haya ndio walikuwa maisha ya wale ambao wameshikilia mafundisho yake. Wanafundisha siri na wakiamini, wenye kuamini wanaamini imani hiyo huku wamefichama fichama. Maana yake imani yake inakuwa katika moyo wake, inakuwa ni yeye na Mungu wake, hazihirishi matendo yake kwamba yeye ni mfuasi wa wafuasi wa Yesu. Kwa nini? Kwa sababu akidhihirika moja kwa moja anafanyiwa mabaya. Wa khilala hadhihi alfatra dhahaba alinjili almunazzalu min indi llahi azza wa jalla illa fusulan yasira. Katika huu muda ambao wanaswara wanaishi katika hali kama vile hii, mafundisho yao wanafundishana kimaficho maficho, mengi ambayo yaliokuwa sahihi katika kitabu ambacho kinachoambatana na kile ambacho kimeteremka kwa Yesu kilipotea. Mafundisho yalobaki salama yakawa ni madogo. Abqaha Allahu taala hujjatan alaihim, Mungu amebakiza haya mafundisho madogo ambayo yaliokuwa sahihi na mengi yakawa ni yenye kupotea, ili ije kuwa hoja kwa wale ambao waliobuni yale ambao waliobuni baadaye. Fakanu kama dhakarna, ikawa kama jinsi tulivyoweza kutaja, ila antanasara almaliku Konstantini. Hawa watu ambao waliomwamini Isa walibaki katika hii hali ambayo ni ya kunyanyaswa popote pale ambapo walipo, mpaka pale mfalme ambaye anajulikana kwa jina la Konstantini aliweza kuingia katika dini ya Ukristo. Famin hina idhin dhahara an-nasara wa kashafu dinahum wajtamau, toka mfalme huu alipotangaza dini yake ya kwamba ni dini ya Ukristo, moja kwa moja anamfuata Yesu. Hapo wale ambao waliokuwa wanajiita ya kwamba wanamfuata Yesu na wenyewe wakajitangaza sasa rasmi, wakaanza kuabudu wakiwa hadharani. Walakina baada madha, haya yametokea baada ya nini? Baada an taghayyara al-injilu, baada ya kwamba Injili tayari imekwisha badilishwa, mafundisho yake sahihi yamekwisha kubadilika, kile ambacho kilichokuwa sahihi kingi kimekwisha kupotea, pamebaki kidogo ndicho ambacho kilichokuwa sahihi. Kwa ajili hiyo tunazungumza ya kwamba Injili zinazopatikana ni vitabu vya historia, lakini kusema ya kwamba ni ile ambayo imeteremka kwa Isa kutoka kwa Mungu, hapana. Kwa sababu gani? Kwa sababu Injili ilikuwa inafundishwa katika kufichama fichama kwa muda wa miaka 300 mpaka pale baada ya Yesu kuondoka ulimwenguni, mpaka pale mfalme Konstantini alipoweza kutangaza ya kwamba ameingia katika dini ya Bwana Yesu. Hapo ndipo wakadhihirisha imani yao watu, lakini wakati huo tayari mafundisho yamekwisha kupotea mengi, pamebaki madogo yaliyokuwa ya ukweli katika kile ambacho alichokuwa akifundisha Yesu mwana wa Mariam. Halu anajili nasara alyawm, tukizitizama hali ambazo zinazopatikana katika Injili zinazopatikana wakati wa sasa, Biblia, tunasema almuslimuna la yuminuna bighairi injili wahidi, Waislamu hatuamini isipokuwa injili moja, wa huwa alinjilu alhaq alladhi nazala ala Isa alayhi salam, injili ambayo iliyoweza kuteremka kwa Isa, amani ya Mungu iwe juu yake. Lakini tujiulize, fa aina hadha alinjilu, hii injili inapatikana wapi? Ni injili ya Mathayo? Ni injili ya Luka? Ni injili ya Marko? Ni injili ya Yohana? Bila shaka hapana. Amma taghayyur al-anajili al-halati anil injili alladhi nazala ala Isa alayhi salam fa amrun thabitun, kwamba injili imekwisha kubadilika, si haiko katika ile asili ya mwanzo ambayo iliyokuwepo zama za Isa, ni jambo ambalo lilokuwa thabiti. Walaisa adalla ala dhalika min alishkalati alkathira alwarida alaiha, hakuna kinachotuonesha hili kama vile mambo ya mgongano yanayopatikana katika vitabu hivyo, kali ishkalati haula lughati tilka alanajili, mfano lugha ambayo inayotumika katika hizo injili utakutana ya kwamba ni lugha yenye kuwa na matatizo. Falmarufu anna almasiha alayhi salam takallama lughata allati kanat darijata fi Filastini waqti bi'thatihi, kinachojulikana ni kwamba Yesu alipokuwa hapa ulimwenguni alizungumza lugha ambayo iliyokuwa inazungumzwa na watu wa sehemu ambapo aliyoweza kuishi huko Palestine, wa hiya lughatul aramia, nayo ni lugha ya Aramia. Fahiya al-anajilu al-arba'a, fahal al-anajilu al-arba'a almutadawilatu inda an-nasara bihadhihi lugha, je, hii lugha ambayo inayopatikana katika hivyo vitabu vinne vinavyonasibishwa kwamba ni vitabu vinavyonukuu maneno ya Yesu viko katika lugha ambayo Yesu amezungumza? Aljawabu la, jibu ni kwamba hapana. Bal la tujadu nuskhatun li ayi min al-anajili bilughati al-aramia, hatutokutana injili yoyote ambayo inayoambatana na lugha ambayo Yesu aliyoweza kuzungumza. Falusulu litilka al-anajili kulluha mafquda, kwa hiyo hizi injili ambazo zinazopatikana wakati wa sasa asili yake haijulikani iko wapi. Idhan kaifa wasalat al-anajilu al-arba'atu linnasara, sasa ikiwa hakuna asili ambayo inayoashiria ya kwamba hivi vitabu vinavyopatikana wakati wa sasa vimeandikwa kutoka kwenye asili hiyo au ni tarjama ya hiyo asili, hivi vitabu vimetoka wapi?
Aljawabu, lam yasiluhum al-aslu li'annahu mafqudu, jibu ni kwamba kitabu cha asili hakipo kwa sababu kilipotea, hakipatikani. Lakina wasalatuhum tarjamatu tilka al-anajil, isipokuwa tunaweza tukasema tarjama ndiyo ambayo imeweza kuwafikia hao ambao walioweza kuchapa hizi ambazo zinazopatikana hivi sasa. Tarjama za nini? Bilughati lyunania walibrania, katika lugha ya Kiyunani au lugha ya Kiibrania. Hizo ndizo ambazo zilizoweza kupatikana, na hizo hazikuwa lugha ambazo Yesu alikuwa akizungumza. Wa hiya laysat lughatul masihi, hazikuwa lugha ambazo Yesu amezungumza. Wadhalika hasaba tafsiri tali, na haya yanatokana kutokana na kile ambacho kinachofuata. Injili ya Matayo, al-aslu al-mazumu mafqudu, asili yake kwenye imetoka haijulikani. Walmawjudu huwa tarjamatu al-yunania, kinachopatikana ni tarjama ambayo imetoka katika Kiyunani. Walmutarjimu aidan majhulu, na ambaye amefanya tarjama hiyo hajulikani vile vile. Wa tarikhu tarjama kadhalika majhul, na imefanya tarjama wakati upi vile vile haikuzungumzwa. Kwa hiyo kuna Injili ya Matayo ambayo imetoka katika lugha ya Kiyunani, imefanywa tarjama kutoka katika lugha ya Kiyunani wakati gani haujulikani, aliyefanya tarjama hiyo hajulikani. Kwa hiyo na hii lugha ya Kiyunani haikuwa lugha ya Bwana Yesu. Kwa hiyo hapa tunakutana ya kwamba hiyo sio Injili ya Bwana Yesu. Ingekuwa ni ya Bwana Yesu, asili ingekuwa katika lugha ambayo Yesu amezungumza na ikajulikana imetoka katika ile lugha ya asili lini na nani ambaye ameitoa katika lugha ya asili, ili tuipokee kama ni maneno kutoka kwa Bwana Yesu. Upande mwingine tukitizama Injili ya Marcos, Injili ya Marko, al-aslu al-maz'umu mafqud, asili yake kwenye imetoka haijulikani. Almawjudu huwa tarjamatu al-yunania, kinachopatikana ni tarjama ambayo iliyotoka katika Kiyunani. Ai la tujadu almakhtutatu allati katabaha Marcos, kile ambacho Marcos aliweza kuandika hakipatikani. Walmakhtutati almawjudatu alana la najidu ay nuskhataini tattafiqani tamama, makhtutati ambazo zinazopatikana hatutokutana kopi mbili ambazo zinazokwenda sambamba zikinasibishwa ya kwamba zinatoka kwa hao waandishi wa asili. Wa khatimatu Injili Marcos ghairu muttafaqu alaiha, na mwisho kabisa wa kitabu cha Marcos tunakutana ya kwamba hawakubaliani kuhusu kile ambacho kilichoweza kuandikwa. Haya yanapatikana katika kitabu An-Nasraniyati Tarikhan wa Aqida cha Dr. Mustafa Shahini ukurasa wa 173. Injili ya Luka, al-aslu al-mazumu mafqud. Injili ya Luka tunakutana ya kwamba asili yake haipo. Injili ya Yohana vile vile al-aslu al-mazumu mafqud, kitabu cha asili ambacho alichoweza kukiandika Yohana hakipo. Wal ishahu al-wahid wal 20 minhu udhifa ila al-injili fi ma ba'd, na ama kuanzia kwenye 21 na mpaka mwisho wa kitabu tunakutana ya kwamba ni mambo ambayo yaliyoweza kuongezwa baadaye. Watawajaha ulamau nasara suuba kubra tukamminu fi lkaifiyati allati turjimat biha aqwala Isa alayhi salam min al-aramia ila al-yunaniya. Kuna jambo ambalo lililokuwa ligumu sana kwa wanazuoni wa Kinaswara kuhusu maneno ya Bwana Yesu kutoka katika lugha ya Kieremia kuelekea katika lugha ya Kiyunania, lugha ya Wayunani. Thumma innaka la tajidu baina hadhihi almakhtutati nuskhataini muttafiqataini wala yujadu aslu liinjili Isa lihasmi ayi khilafi baina riwayati al-anajil. Ukizitizama Hizi nuskha ambazo zilizopo utakutana ya kwamba hakuna injili ambayo inayowafikiana na nyingine, na hapa kunakuwa tatizo la kuweza kujua ni ipi ambayo iliyokuwa ya asili au ni ipi ambayo inayobeba mafunzo ya Bwana Yesu kabisa, kwa sababu zikiwa injili mbili au tatu au nne zikatofautiana, inamaanisha ya kwamba ima zote ziweze kuwa si sahihi au moja ikawa sahihi, lakini hiyo moja iliyokuwa sahihi inakuwa ni ipi? Famani alladhi tarjama hadhihi lanajili, wale ambao walioweza kufanya tarjama ya hayo mambo ni kina nani? Walikuwa ni wakweli? Walikuwa ni waongo? Waliongeza au hawakuongeza? Ilikuwa inabidi iweze kujulikana ili paweze kuwa thika ya kwamba hiki ambacho alichoweza kufanya ni kitu ambacho kilichokuwa sahihi. Wa man hiya ahwalu lmutarjimin, hali zao zilikuwa zipi hao wafanya tarjama? Hal hum min ansari lmasih am khusumihi, je, hao waliofanya tarjama vitabu hivyo walikuwa ni katika wale ambao wanaoamini mafundisho ya Yesu au walikuwa ni katika wale ambao wanaopinga mafundisho ya Yesu? Kwa sababu anayeamini mafundisho anaweza akaandika kwa uzuri kuhusu kile ambacho kinachofundishwa, na wakati mwingine kuna wakati anaweza akazidisha, lakini akazidisha kwa uzuri. Ama yule ambaye anayepinga mafundisho anaweza akaandika vile vile kwa ubaya, akazidisha mambo yangine, na kuzidisha kwake kukazidisha vile vile ubaya. Kwa hiyo bila kujua ni nani ambaye aliyefanya tarjama, na huyu ambaye aliyefanya tarjama ni katika wafuasi au ni katika wapinzani, ni katika wale ambao walitaka mafundisho yaweze kufika au mafundisho yasifiki, inakuwa ni tatizo lililokuwa likubwa. Hal yajuzu al-itmanani litarjamati majhulin, je, tunaweza tukawa na nyoyo ambazo zimetulia kwa kusoma tarjama ya watu ambao hatujui? Hal min dhamani lidiqqati tarjama, tunaweza tukawa na uhakika ya kwamba tarjama imefanywa ni ya kweli na hali ya kwamba hatujui huyu ambaye amefanya tarjama levo yake ya kilugha, ya kujua mambo, ucha Mungu wake au je ni mtu wa kuaminika wa kupewa hiki kitu cha muhimu na kuweza kuifanyia tarjama. Yote haya ni mambo ambayo yanapelekea mtu kuweza kuwa na shaka ya hivi ambavyo vinavyopatikana katika mikono ya watu. Wama tarikhu tarjama, vile vile bila kujua ni wakati upi ambao tarjama imeweza kufanywa, kwa njia zipi, hilo vile vile linaleta mashaka katika kuweza kuamini hiki ambacho kinachopatikana katika mikono ya watu. Wa fi ayi dhurufi turjimat wa aina nusakhi al-asliya, tarjama imefanywa katika zurufu za namna ipi? Katika zurufu zilizokuwa nzuri au katika zurufu zilizokuwa mbaya? Kilichokuwa cha asili ambacho tarjama imetoka ndani yake kiko wapi? Fahadhihi asilatu la najidu laha jawaban, haya yote ni maswali ambayo yasiokuwa na jibu. Lidhalika nafqidu aya thiqa fi hadhihi al-anajil, kwa ajili hiyo ni vigumu kuweza kuwa na imani ya hizo injili ambazo zinazopatikana katika mikono ya watu na kusema ya kwamba haya ni maneno ya Bwana Yesu, haya ndiyo ambayo Yesu amefundisha kweli, na hali ya kwamba kuna haya masala kibao ambayo tunajiuliza yasokuwa na majibu. Kwa nini zimetofautiana? Kwa nini waloandika hawakuonesha nuskha ambayo iliyokuwa ya asili kutoka kwa Bwana Yesu? Na haya yote yanapelekea kuonesha ya kwamba kile ambacho kilichoteremka kutoka kwa Mungu na kuja kwa Yesu kama vile uongofu na nuru, siyo hiki ambacho kinachopatikana katika mikono ya watu. Mawaidhul Masihi, Isa anatoa mawaidha. Mawaidha yake yalikuwa namna ipi? Kama jinsi Qur'ani inavyotufahamisha, tunakutana ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufahamisha ya kwamba Yesu katika maisha yake hapo ulimwenguni alikuwa ni mwenye kufundisha Banu Israili kufata sheria ya Taurati Lakini zaidi ya hapo kuhalalisha baadhi ya vile ambavyo vilivyoharamishwa, na zaidi ya hapo akaifanya Injili kuwa ni nuru na uongofu na mawaidha. Na Yesu alikuwa ni mtu wa mawaidha mzuri, mwenye kuonya vilivyo, anafundisha kama mwalimu ambaye asiyekuwa na kifano. Tawajaha almasihu alayhi salam maratan ila alyahudi alladhina amanu bihi, Yesu aliwaelekea watu katika kabila la Kiyahudi ambao walioweza kumwamini. Waqala lahum waidhan wa nasihan, akasema kuambia, akitoa mawaidha na huku akiwanasihi akisema, innakum in thabbattum fi kalami falhaqiqatu takununa talamidhi wa ta'rifuna alhaq walhaqu yuharrirukum, ikiwa nyinyi mtathibiti katika maneno yangu mkasimama kidete, mtakuwa wanafunzi wangu kweli na mtaijua haki na ukweli utawafanya muweze kuwa huru. Maana yake hamtokuwa mtumwa wa yoyote. Yesu alisema, ismau aqwalahum wala ta'malu amalahum. Alikuwa akiwaelekea watu akisema, sikia maneno yao na mfanye kile ambacho wanachokuamrisheni, lakini msitendi kile ambacho wanachotenda, akikusudia wale walinganizi wabaya ambao wanaowaamrisha watu mazuri lakini wenyewe hawatendi. Kwa hiyo katika maisha yetu unaweza ukamkutana yuko mtu ambaye ni mhubiri mzuri, lakini matendo yake ni machafu. Kile ambacho anachokifanya usimuigi, kwa sababu ana upungufu wa kibinadamu katika kutenda, lakini kile ambacho anachokisema kilichokuwa sahihi ni lazima uweze kukifanya. Hauwezi ukayaacha maneno ya yule ambaye anayekufahamisha kilichokuwa sahihi kwa sababu yeye hafanyi ambacho kilichokuwa sahihi. Yusarihu almasihu alayhi salam bi anna qadiyata tahriri linsani, Yesu anasema kuzungumza ya kwamba kumwacha mwanadamu aweze kuwa huru min alubudiyati lighairi llah, ili asiweze kuwa mtumwa wa chochote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. La yumkinu an tatima illa an tariqi ma'rifati alhaq, jambo hilo haliwezi kutimia isipokuwa kwa kuijua haki. Fa idha taba alinsanu alhaq, ikiwa mwanadamu ataifata haki, fa inna alhaqa biquwwatihi sayuharriruhu, hiyo haki kwa nguvu za haki itamfanya aweze kuwa huru. Wayakunu baadaha bihaqi tilmidha baran bilmasihi, na kwa kuitumia haki hiyo atakuwa ni mwanafunzi mwema ambaye anayemfata Masihi. Laqad jaala Allahu taala fil injili huda wa nur, Mungu amefanya katika Injili uongofu na nuru. Wa auda fi nasaihi lmasih huda wa mawaidha, na kupitia nasaha ambazo Masihi alizokuwa akiwapa watu akaweka ndani yake uongofu na mawaidha. Walakin liman, lakini kwa nani? Lilmuttaqin. Yote hayo yanaambatana na wale ambao wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fakama dhakarna anna almuttaqina humu alladhina yantafiuna bikalamillah, kama jinsi tulivyozungumza huko awali kwamba wacha Mungu ndiye ambao wanaonufaika na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Almuttaquna humu alladhina yastawibuna mawaidhi almasihi, vile vile wacha Mungu ndio ambao wanaoelewa kile ambacho Yesu anazungumza. Fatakunu lahum huda wa nuru, hao ndio ambao uongofu unawaendea na nuru inakuwa katika maisha yao. Amma man jalasu fil ma'bads, amma man jalasu fil ma'bads ala kursiyi Musa watasaddaru litalimi shari'ati linnasi wa a'tu li anfusihim hurriyata tafsiri nusus wa nasabu anfusahum qadata ruhiyina wa ala al-akharina al-iqtidaa bihim bitasarufatihim bainama hum fi waqihim al-yawmi af'aluhum Tanaqudu af'aluhum tunaqidu aqwalahum fahaulai sadaqa fihim ma ruwiya anil masihi ala al-kursiyi Musa jalasa al-katabatu walfirisiyuna fakullu ma qalu lakum an tahfadhuhu fahfadhuhu waf'aluhu walakin mithla amalihim la ta'malu li'annahum yaquluna wala yaf'alun. Imekuja katika Injili ya Mathayo kwamba Yesu amesema kuzungumzia akisema wale ambao wamekaa katika viti huku wakiwa wanazungumza kuambia watu fanyeni kaza wa kaza, Yesu anasema fanyeni kama jinsi wanavyokuamrisheni, lakini kile ambacho wanachokifanya jiepusheni nacho, kwa sababu hao wanafanya kile ambacho kilichokuwa kinyume na kile ambacho wanachokuamrisheni, na hali ya kwamba wanachokuamrisheni ni sahihi na wenyewe ilikuwa inabidi waweze kufanya hicho ambacho wanachokuamrisheni, lakini kwa kuwa matendo yao yametofautiana na maneno yao, fateni maneno yao na jiepusheni na maneno yao, na jiepusheni na matendo yao. Fateni maneno yao, jiepusheni na matendo yao. Laqad amata alfarisiyuna wasaduqiyuna ruha shari'ata Musa wa harafu mabnaha fabu'itha Isa alayhi salam liyuhyi hadhihi sharia wa yab'athuha min marqadiha. Wa Faris na hao watu ambao waliokuwa wanatawala zama hizo ambazo Yesu ameweza kutumwa, wameweza kuharibu vitu vingi ambavyo vilivyokuwa ndani ya Taurati. Kwa ajili hiyo Yesu ametumwa ili kuja kufanya kile ambacho kilichoweza kuharibiwa ndani ya Taurati kiweze kupata uhai tena, asahihishe kile ambacho wale watu wa zama hizo wameweza kuharibu, na aweze kuifufua Taurati kutoka huko ambako imeweza kuzikwa, kwa sababu haiko hai katika matendo ya wanadamu. Wale ambao wametawalia watu wanasema kile ambacho asichokitenda, wanaamrisha watu lakini wenyewe hawafanyi kazi. Kwa hiyo Bwana Yesu akatumwa ili aweze kusadikisha sheria za Taurati na aweze kuhakikisha Taurati inafanyiwa kazi, lakini zaidi ya hapo kuwaongoza watu kunako kilichokuwa sahihi. Kana injilan yamshi ala al-ardi, Yesu mwana wa Mariamu alikuwa ni injili ambayo inayotembea kwenye ardhi. Kwa maana nyingine, kile ambacho Mungu anataka anatekeleza, kile ambacho Mungu anakataza anajiepusha, kile ambacho Mungu anataka iweze kuwa ni tabia ya mwanadamu ambaye aliyekuwa na uongofu katika kifua chake, mwenye kuwa na nuru ambayo anayoonyeshwa na Mola wake, anakitekeleza katika tabia yake. Kam kana banu Israila bihajatin ila man yatta'idhu nnasu biaf'alihi qabla aqwalihi. Banu Israili walihitajia mtu ambaye inabidi aweze kuwa mfano kimatendo kabla kuwa mfano kimaneno, waweze kufata matendo yake zaidi kabla hawajafata maneno ambayo anayoamrisha, kwa sababu viongozi waliokuwepo zama hizo walikuwa ni wenye kusema lakini hawatendi. Kwa hiyo kumpata mtu ambaye ni mwenye kutenda na mwenye kusema kilicho sahihi, bila shaka ni kupata kiigizo kilichokuwa chema. Yaktadu bisulukiyatihi qabla mawaidhihi, walimhitaji mtu ambaye watakayefata tabia zake kabla ya kufata mawaidha ambayo anayowapa. Fakana almasihu alayhi salam huwa dhalika almudhaju alamali lilqaimi bishari llah. Yesu akaja kuwa huyo mfano ambao ni wa matendo kabla, Ni wa matendo ya kuhakikisha sheria ya Mungu inatekelezwa katika ulimwengu. Kana almasihu alayhi salam tauratan wa injilan yamshi ala al-ardi. Isa mwana wa Mariam alikuwa ni Taurati na Injili ambayo inayotembea katika ardhi. Sheria za Taurati na sheria za Injili ndizo ambazo ilikuwa ziko katika maisha yake. Bada almasihu alayhi salamu da'watahu fi baiti lahmi fi Filastin. Kulingania kwake kulianzia sehemu inaitwa Baitu Lahmi huko Filastin. Mahu linjilu yadu ala dawi taalimihi, yuko na Injili ambayo anatumia katika kufundisha watu. Wa yurabbi bani Israila ala mawaidhihi wa adabihi, akiitumia kwa kuweza kuwalea Banu Israili kiadabu na kuwafikishia mawaidha ambayo yanayotoka katika kitabu hicho. Fayukhrijuhum min fasadi ibadatihim, ili kuwaondoa katika ufisadi wa yale ambayo wanayoyafanya kama matendo ya kiibada. Wa shururi amalihim, na yale ambayo wanayofanya vibaya katika mambo yao ya kila siku. Ila tariqi lhidayati wa nuri, ili aweze kuwapeleka katika uongofu na nuru. Qala Isa alayhi salam, anasema Isa mwana wa Mariam, imalu lillahi, fanyeni kazi kwa ajili ya Mungu, wala taamalu libutunikum, wala msifanyi kazi kwa ajili ya kile ambacho mnachokiingiza kwa ajili ya faida na manufaa ya tumbo zenu. Unzuru ila hadhihi tairi taghdu wa taruhu la tahruthu wala tahsudu, tizameni ndege wanaamka asubuhi wanakwenda na wanarudi jioni, hali ya kwamba wameshiba, hawana mashamba ambayo wanayolima au kuweza kuvuna. Wallahu yarzukuha, lakini Mungu pamoja na hivyo anaruzuku ndege. Fa in qultum nahnu a'zamu butunan min at-tayri, mkisema ya kwamba sisi tuna matumbo makubwa kulikoni ndege. Fanzuru ila hadhihi al-abaqiri min al-wuhushi wal-humr, nitakufahamisheni, tazameni hii minyama ambayo inayopatikana katika mapori iliyokuwa na matumbo makubwa zaidi kulikoni nyinyi katika zebre na vinginevyo. Fa innaha la taghdu wa taruhu fa innaha taghdu wa taruhu la tahruthu wala tahsudu, vinatoka vile vile asubuhi vinarudi jioni, havina shamba ambayo vimelima wala shamba ambayo vimekwenda kuvuna, lakini Allahu yarzukuha, Mungu anaviruzuku. Kwa hiyo riziki inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inabidi ufanye kile ambacho ulichoweza kulazimishwa, lakini uhakikishe ya kwamba umebaki katika misingi ambayo iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo jishughulishe na akhira yako kama jinsi unaweza kujishughulisha na dunia yako, lakini fanya akhira yako iweze kukushughulisha zaidi. Wa akhraja Ibnu Abi Dunya anil Masihi alayhi salamu qawlahu, Ibnu Abi Dunya amezungumza kuhusu Masihi kwamba amesema, tuba lilmutawadhiina fi dunya, pongezi kwa wale ambao ni wenye kujinyenyekesha, wenye kujishusha katika maisha ya dunia. Pongezi iwaendee watu wa duniani ambao kawaida yao ni kujishusha. Hum ashabu lmanabiri yauma alqiyama, hao ndio ambao watakuwa katika enzi za juu siku ya Kiyama. Watuba lilmuslihina baina nnasi fi dunia, pongezi kwa wale ambao ni wenye kusuluhisha vile ambavyo watu wameharibu katika maisha ya dunia. Humu alladhina yuwarithuna alfirdausa yauma alqiyama, hao ndio ambao watakuwa katika pepo ya Firdausi siku ya Kiyama. Watuba lilmutahharati qulubihim fi dunya, pongezi kubwa kwa wale ambao watakaozitwahirisha nafsi zao katika maisha ya dunia. Humu alladhina yanzuruna ila Allahi azza wa jalla yauma alqiyama, hao ndio ambao watakaotizama uso wa Mungu siku ya Kiyama. Wa awrada Ibnu Hajari fi Fathi al-Bari anil Masihi Isa alayhi salam, Ibnu Hajari naye ameandika katika kitabu chake Fathi al-Bari kuhusu kile ambacho kinachoambatana na Masihi, annahu qala marratan lilhawariyina, siku moja Isa amesema kuambia wanafunzi wake, kama taraka lakumul muluku lhikma fakadhalika utruku lahum dunya, kama jinsi wafalme wamekuachieni nyinyi hikma, mafundisho ya Mungu na vinginevyo ambavyo vinavyoambatana na Haya mafundisho ambayo tunayoyapata kutoka katika Injili. Kadhalika utruku lahum dunia, na nyinyi waacheni dunia yao, msijishughulishi na dunia ya wafalme kama jinsi na wenyewe wamepuuzia maneno ya Mungu. Shikamaneni na maneno ya Mungu na mweweke katika vitendo, wala dunia ambayo imewapumbaza wafalme isiwi ni yenye kukupumbazeni na nyinyi. Hakadha hiya mawaidhu lmasihi alayhi salam, hayo ndiyo mawaidha ya Bwana Isa, amani ya Mungu iweze kuwa juu yake. Lakini kaifa kana waqihi, kaifa kana waqiuhu, hali yake ilikuwa ni ipi? Ismau ila hadhihi lhaqaiqi an hadha rasuli alazim, hebu sikia kuhusu hali ya Masihi, kuhusu hali ya Isa mwana wa Mariam, alladhi khallada Allahu dhikrahu fil alamin, mtu ambaye utajo wake Allah subhanahu wa ta'ala ameufanya ndimi zote ziweze kuzungumzia wakati katika walimwengu. Utakutana Isa mwana wa Mariam, nashatuhu yanshau Isa alayhi salam abidan zahida, kukua kwake toka ngaliki mtoto hadi anafikia makamu makubwa, amekuwa ni katika wafanya ibada na wenye kuipa dunia kinyongo. Risalatuhu da'watun ila Allah, ujumbe wake ni kuambia watu waweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya yale ambayo Mungu ameamrisha. Amaluhu asiyahatu fil ardi, kazi ambayo anayoifanya ni kutembea ardhini. Anatoka mji anakwenda mji mwingine ili kulitangaza neno la Mungu. Markubuhu, anachokipanda, kana amatu tankuluhu ala rijlaihi, miguu yake ndiyo ambayo ilikuwa ni kipando ambacho anachokitumia. Wa ahyanan yarkabu himaran, kuna wakati mwingine alikuwa anapanda punda. Maluhu lam yudakhiri shay'an qat, mali ambayo alikuwa anamiliki Masihi ni mali ya kiasi kipi? Hakuwahi kulimbikiza chochote Masihi. Libasuhu sufu wa shi'ru wa sha'ru almais, alikuwa akivaa sufi na ngozi ya mbuzi. Naaluhu, viatu anavyovivaa, min lihai shajar shirakuhu malif, alikuwa anavaa viatu ambavyo vimetengenezwa kwa miti. Taamuhu mawajadahu akalahu, chakula ambacho alichokuwa nakula. Je, alikuwa anakula chakula cha fahari? Hapana, chochote kile ambacho anachokutana nacho ndicho anachokula. Wama dakhara taaman lighaddihi abada, hakuwahi kulimbikiza chakula ambacho akisema ya kwamba nitakula hiki kesho katika maisha yake. Warubama tawa ayama jaian la yajidu taaman, kuna wakati mwingine alikuwa akiishi baadhi ya siku hali ya kwamba hakuna chakula ambacho anachopata. Maskanuhu, sehemu ambayo aliyoishi. Je, aliishi sehemu ya fahari katika gorofa? La. Lam yamtaliku maskanan, hakuweza kumiliki nyumba. Yantakilu min makani ila makani, yeye alikuwa ni mwenye kuhamahama kutoka hapa na hamia hapa, analala hapa, kesho halali hapa, analala pangine. Ainama yudrikuhu samau bata, sehemu popote ambapo usiku unamkutana ndipo analala. Ma'wahu, sehemu ya kulala. La yaawihi baitun wala qarya haithu jannahu lailu, hakuna mji ambayo inajulikana ya kwamba huu ndio mji wake, wala nyumba inayosemekana kwamba hii ndiyo nyumba yake. Popote pale ambapo usiku unamkutana, hapo hapo ndipo ambapo anapolala. Haya ndiyo maisha ya Bwana Yesu. Sirajuhu, taa ambalo analolitumia kwa ajili ya kujiangazia, daul qamar, mwanga wa mwezi. Pakiwa giza anabaki katika giza. Wadhilluhu allailu, anajifunika nini? Usiku. Wa firashuhu al-ardu, tandiko lake ni nini? Ni ardhi. Wasadatuhu alhajar, mtu ambao anaojisegamiza katika kulala kwake ni jiwe. Simatuhu, hali yake kama mwanadamu, qalilu dhahik, alikuwa ni mwenye kucheka kidogo. Lam yarahu ahadun muqahqiha, lam yarahu ahadun muqahqihan qattu, hakuna mtu ambaye alimuona ya kwamba Anacheka mpaka magego yanaonekana, au pakawa ile kahakaha ambayo inayopatikana katika kucheka, bali mwisho wake ilikuwa ni kutabasamu. Dhalika Isa ibn Maryam, huyo ndiye Isa mwana wa Maryam, mtu ambaye ameishi kwa kujishusha, maisha ya kawaida, hana nyumba ambaye anayosema ya kwamba hapa ndiye kwangu, sehemu ambayo najifaharisha kwamba nimenunua mimi na nimelimbikiza kadha wa kadha. Yeye alikuwa ni mwenye kutembea ulimwenguni kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Wa madhalika, pamoja na hayo, faqad kana almasihu as'ada ahli zamanihi, Masihi Isa mwana wa Maryam alikuwa ni mwenye kuwa na furaha ya juu zaidi ya watu wote ambao waliokuwa katika zama zake. Alam yaqulillahu ta'ala ala lisani Isa, je, Mungu hakusema kupitia ulimi wa Nabiullahi Isa akisema waj'alani mubarakan ainama kuntu. Isa anasema mimi ni mwenye kubarikiwa popote pale ambapo nilipo. Kwa maana nyingine ni mwenye kuwa na furaha. Laqad kana Isa mubarakan haithu kana, Isa alikuwa ni mwenye kubarikiwa popote pale ambapo alipo. Wa anna tahawala, na popote pale anapokwenda anakuwa ni katika baraka za Allah subhanahu wa ta'ala. An Ubaidillahi ibn Sa'id al-Ja'fi qala, huyu bwana Ubaidillahi ibn Saidi anasema qala Isa ibn Maryam, amesema Isa mwana wa Maryam, baiti almasjid, nyumba yangu ni sehemu ya ibada. Wa tibi almau, manukato yangu ni maji. Wa idami aljuu, kinachonipa bidii ya kula ni njaa. Kwa maana nyingine, mtu unapokula chakula kuna wakati unahitaji ugali na mboga. Mboga ndizo ambazo zinakupatia apeti ya kuweza kula. Mikate mikavu mikavu unaila kwa nyama. Ye Bwana Isa anazungumza kitu ambacho kinachonipa nguvu ya kula sio hizi mboga ambazo zitakazonisaidia. Maadama niko na njaa, chochote kile ambacho nachoweka mdomoni mwangu maadama ni halali, ninakila kwa apeti. Wa shiari alkhawfu, logo, kitu ambacho kinachonipa nguvu ya maisha na kuweza kujihusisha kutekeleza amri ya Mungu ni hofu ambayo niliyokuwa nayo katika moyo wangu. Wadabati rijlaya, kipando ambacho ninachokipanda ni miguu ambayo niliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mustalaya fi shitai mashariqi saifi wa siraji billaili alqamar, kile ambacho kinachonipa joto wakati wa masika ni pale ambapo ninapojua ya kwamba kipwa kitakuja. Taa ambalo nalolitumia wakati wangu wa usiku ni mwezi. Wajulasai azamani walmasakin, wale ambao wanaokaa pamoja na mimi ni wakati na maskini. Wa umsi wa laisa li shay'u, wakati wa jioni unafikia hali ya kwamba mimi sina lolote. Kwa maana nyingine mimi similiki kitu chochote. Wa usbihu wa laisa li shay'u, asubuhi inafika sina chochote na sijali. Wa ana bikhairi faman aghna minni, hali yangu ni hiyo, mimi ni tajiri, nani ambaye aliyekuwa tajiri kuliko ni mimi? Ametosheka na hali yake ya kimaisha, hana anacholimbikiza, hana kwake, na maisha yake yanakwenda kama barabara. Anafanya kazi ya Mungu. Yeye amekuja katika ardhi hii kufanya kazi ya Mungu na kuitafuta akhera, hakuja kuitafuta dunia. Wa an Ubaidi ibn Umairi qala, kutoka kwa Ubaidi ibn Umairi amesema, kana Isa ibn Maryama alayhi salam la yarfau ashaa lilghada wala ghadaa lilasha wa kana yaqulu inna ma kulli qaumin rizquhu kana yalbisu ashara wa yakulu shajara wa yanamu haythu amsa. Isa mwana wa Maryam alikuwa hana chakula cha jioni ambacho kitakachomfikisha mpaka asubuhi, au akiwa na chakula cha asubuhi hajui atakula nini jioni, Lakini pamoja na hivyo alikuwa akisema ya kwamba kila watu wana riziki ambayo Mungu amewaandalia. Alikuwa anavaa ngozi na anakula kutoka katika vile ambavyo vinapatikana katika miti, na analala popote pale ambapo usiku unamkutana. Wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas ibn Malik radhi Mwenyezi Mungu zimwendee, anasema kana taamu Isa albaqilaa hatta rufi'a wa lam yaakul Isa shay'an ghayaratuhu an-naru hatta rufi'a. Isa alikuwa anakula vyakula ambavyo vinatoka kwenye miti, havitoki katika nini, havipiti hata kwenye moto, mpaka pale ambapo alipoweza kupaa kwenda mbinguni. Wa anil Ala ibn al-Musayyib an rajuli haddathahu qala qala al-hawariyuna li Isa ibn Maryama radiyallahu alayhi salam. Al-Ala ibn al-Musayyib anasema kuna mtu ambaye amesema kumwambia wanafunzi wa Nabii Isa wamesema, ma taakul, walimuuliza Isa unakula nini? Qala khubzu shair, ninakula mkate ambao umetoka katika ngano. Qalu wama talbas, na unavaa nini? Qala asuf, ninavaa sufi. Qalu wama taftarish, na unatandika nini pindi unapotaka kulala? Qala al-ard, ninalala kwenye ardhi. Qalu kullu hadha shadidu, yote haya ni mazito. Qala lan tanalu malakuta samawati wal ard, akasema kuwajibu, hamwezi mkapata uzima wa milele au kuweza kupata ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao unaopatikana baina ya mbingu na ardhi, hata tusibu hadha ala ladha, mpaka pale ambapo mtakuwa na maisha kama haya ambayo niliyokuwa nayo, kisha mkawa na furaha na hiki ambacho mlichokuwa nacho. Huyu ni Isa mwana wa Mariam akiwahimiza watu waweze kujishusha, watosheke na kidogo kile ambacho kilichokuwa cha halali kidogo ilichokuwa nacho, hicho ndicho uweze kuwa na furaha nacho. Kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala hajakuruzuku kisikufanyi uweze kukata tamaa ya maisha ya kwamba yamekuwa mabaya, au kuanza kufikiria kuweza kuiba vya watu, kwa sababu hicho ambacho utakachokwenda kuiba kinaweza kukufanya ukaukosa uzima wa milele. Isa mwana wa Mariam, mtoto ambaye amezaliwa katika hali ya kimuujiza, mwenye kuifanya kazi ya Mungu. Pamoja na yote hayo, maisha yake ni kama hayo ambayo tumeyazungumza, lakini pamoja na hivyo hakujali na alikuwa ni mwenye kuwa na furaha. Hadi pale ambapo tutakapokutana tena katika kuzungumzia kuhusu mafundisho ya Bwana Isa alayhi salamu na yale ambayo yanayoambatana na maisha yake, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuhifadhini kwa wema, akulindeni na balaa, na kile ambacho tumekizungumza kiweze kuwa na manufaa kwetu sisi wazungumzaji na nyinyi wasikilizaji. Pale ambapo tulipokosea kwa sababu ya ubinadamu, atusamehe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni mwingi wa kusamehe, na kile ambacho tumepatia katika kuzungumza atulipe sisi wazungumzaji na nyinyi wasikilizaji kwa fadhila zake na huruma wake, kwa sababu ni mwingi wa fadhila. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
An Nusra TV, elimu na maendeleo.